Na wakati huo Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kudumisha sheria wakati wa maandamano, akisisitiza haja ya kutofautisha kati ya maandamano halali na uhalifu.
Akihutubia taifa katika majengo ya bunge leo, rais alisisitiza kwamba serikali imejitolea kudumisha demokrasia huku akionya dhidi ya kutumia maandamano kama kigezo cha kuendeleza uhalifu.
Katika hotuba yake kwa taifa, Rais William Ruto alizungumzia ufinyu wa mwanya uliopo kati ya uzingatiaji na uvunjaji sheria.
We have a democracy which we are proud of, must defend and should deepen by all means. And at the same time, we have citizens whose lives, rights we must protect and a nation whose security, stability and prosperity we must safeguard. The task at hand is complicated if citizens and state agencies dilute the distinction between the lawful and the criminal.
Akitaja demokrasia kuwa msingi wa uzalendo, Rais Ruto alisema kuwa maandamano ya amani ya watu wasio na silaha ni haki ya kikatiba inayokusudiwa kukuza uwajibikaji na kutetea utawala wa sheria.
Assemblies, demonstrations and picketing to advance constitutionalism, increase accountability and defend the rule of law are constitutional imperatives.
Hata hivyo, alielezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la matukio ya ghasia na uvunjaji wa sheria wakati wa maandamano.
Criminals and subversive elements who infiltrate and hijack peaceful protests are a threat both to legitimate protesters and to the public.
Huku akikiri kwamba baadhi ya visa vilivyoripotiwa vya watu kutoweka vilisuhulishwa au kung'amuliwa kuwa vya uongo, Rais alisisitiza kwamba hatua zozote za maafisa wa usalama zinazokiuka sheria hazikubaliki na ni tisho kwa demokrasia.
I must, however, make it very clear that there is no attempt to justify or excuse illegal arrests. I condemn any excessive or extrajudicial action which puts the life and liberty of any person at risk, including disappearances and threats to life.
Rais alitoa wito kwa raia na mashirika ya serikali kuzingatia utawala wa sheria na kutofautisha kati ya maandamano halali na vitendo vya uhalifu. Alisisitiza kuwa demokrasia, usalama wa umma na uwiano wa kitaifa unaweza kuafikiwa tu ikiwa kila mmoja atawajibika. Jacqueline Macharia, Darubini.